Everybody rises. There are those who rise to different directions. But for you, know when you rise where to go. Hallelujah. There are people who will rise up and go home. But as for you, in the bitterness of soul, you will rise up and head to the house of God. Hallelujah. And what happened? Hannah rose after they had eaten and drunk in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on his seat beside the post of the temple. And Anna was in distress of soul, praying to the Lord and weeping bitterly. And she made a vow. Hallelujah. And in the long run, what are we seeing? Eli is looking at Anna, what our brother was saying here, as a drunken woman. Lakini unajua, wakati mwingine ushaikuja kwa nyumba ya Mungu, umekuja kwa nyumba ya Mungu, unatoka huku Baba katika jina la Yesu, na unajua uko tu hapa hivi, unazunguka, alafu watu wanakuwekea macho, wanasema na huyu, hii maombi yake ya wazimu siachana naye siku moja. Wewe kama haujawahi guswa na kitu imegusa mtu mwingine, achia huyo mtu design yake ya maombi, kwa sababu hiyo ndio uchungu unamsukuma. Hallelujah. Praise the Lord. I want us to read another scripture. Let's all go to Ruth chapter 1, verse 8 following. And then we will begin to do something here. Ruth chapter 1, are we there? Verse 8 to 19. Let's go. But Naomi said to her daughters-in-law, what? Uh-huh. Mm-hmm. Hallelujah. Mm-hmm. 9. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Verse 10. Yes. Yes. 11.
But Naomi said, Turn back, my daughter.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Why will you go with me?
Yes.
Have I any sons in my womb that you may become your husbands?
Mm-hmm.
Turn back, my daughter.
Mm-hmm.
Go, for I am too old to have a husband.
Yes.
If I should say I have hope, even if I should have a husband in my
Mm. Yes, let's go.
Would you therefore wait till they were grown?
Mm-hmm.
Would you therefore refrain from marrying?
Mm-hmm.
No, my daughters. It is far more bitter for you than for you.
14. Then they wept aloud again. Sema wakalia tena. Yaani walilia mara ya kwanza, wakalia mara ya pili, wakalia. Uliza mtu umelia tena mara ngapi? Hallelujah. Wakalia. And Orpah kissed her mother-in-law goodbye. But Ruth clung to her. 15. And Naomi said, see, your sister-in-law has gone back to her people and her gods. Return after your sister-in-law. Ruth said, urge me not to leave you or turn back from following you. For where you go, I will go. Where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God my God. Where you die, I will die. I will die, and I will be buried there. The Lord do so to me, and more also, if anything but death parts me from you. When Naomi saw that Ruth was determined to go with her, she said no more. So they both went on until they came to Bethlehem. And when they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred about them and said, is this Naomi? Hallelujah.
Amen.
You know the Bible says, arise and for what has come. Somebody, this is your night. Listen to me, this is your night. This is the Night that God is transacting your tears with results. I assure you that. Listen, yesterday morning I was listening to another man of God, is called Baba Omi, whatever it is. And this man was giving a testimony. He says he went late to the university because his parents did not have money. So he was late in the university and he joined an agriculture class. While he was in the university, his project was poultry. And in his fourth year, all of them died. So it meant he was going to do what? To redo the project. And the man said, I collected all those chicken and I put them together and I started crying. And he says, as I started crying, as the tears fell on those chicken, each and every one of them began raising up, and they were up. Listen, somebody. There are certain levels you can go to with your tears. Don't be afraid of them. Don't be afraid of your tears. Listen. Don't be afraid of your tears. Give somebody a high five and tell them, don't be afraid of your tears. Sometimes it can be as if darkness is everywhere. Things are not working. But listen to Hezekiah in 2 Kings chapter 20 verse 5. 2 Kings chapter 20 verse 5. 2 Kings chapter 20 verse 5. Let's read that one and we preach here. 2 Kings 20 verse 5. What does the Bible say? All of us, can we read? Yes.
The leader of my people.
Yes.
Thus says the Lord, the God of David your forefather.
Yeah. Yes.
I have heard your prayer.
Yes.
I have seen your tears.
I have heard your prayer and I have seen your tears. There are times that prayers are mixed with tears, and the Bible says, I have heard your prayer and I have seen your tears. Let me tell you, sometimes as you pray and cry, God does not just answer your prayers. He also looks at your tears and he sends a messenger and says, go tell my servant, I have heard his or her prayer, and what am I going to do? I have also seen their tears. I have seen your tears. And the Bible says, go back and tell him, I have seen his tears. I have heard his prayers. Hallelujah. Hallelujah. You know, after you finish crying, you must make decisions. Tell somebody, after you finish crying, you must make decisions. Because there is a lot ahead of you than your misty eyes can hold. There's a lot ahead of you. Listen, for those of us who have been crying over issues, there's a lot ahead of you. Somebody listen to me tonight. There's ahead of you, there's a lot than the tears. Kuna mambo wewe endelea kuomba, kuna mambo yako mbele yako yanazidi kiwango cha machozi ambayo umelia. Hallelujah. Listen, somebody. The whole town is waiting for this Naomi. Imagine mtu analia na kuambia watu wachaneni na mimi, kuna town inangoja kumsherehekea. Listen somebody, you are crying here what you do not know. Bethlehem is awaiting to celebrate you. There is somebody with tears but does not know Bethlehem is awaiting for you. The whole town. The Bible says the whole town. Mji mzima. Kuna mama anasema mimi watoto wangu endeni. Mimi hata unajua kuna kiwango machozi inaweza kuzuia vitu mingi. Yaani when you cry you don't see Bethlehem. Ambia mtu, in your crying remember there's Bethlehem. And there are people waiting to celebrate you. Can I tell you this tonight? Even if other people have caused you tears, even if circumstances, as our brother said, have caused you tears, there is Bethlehem awaiting for you. Circumstances can do what they have done, but Bethlehem is saying, our daughter, come. We are waiting to celebrate you. Our son, we are waiting to celebrate you.
Kuna Bethlehem inangoja kukusherehekea. Machozi inakuzuia kuona. Kuna kawimbo kaliimbanga aje, ndio niliwaambia mkae hapa. Where is Rashid? Kijana, you will sit here. Kama kuna kahawa mtengenezeni kahawa mweke hapa. Kuna kawimbo mwimbaji aliimba hivi. Panguza macho. Panguza macho. Panguza macho ili uone mbele. Panguza macho ili uone mbele. Utacheka tena. Sikiliza mtoto wa Mungu, panguza macho, hebu fanya hivi. Na useme nitacheka tena. Ambia mtu unaniona saa hii. Na upige ka high five, mwambie nitacheka tena. Mwambie there is a smile on my face. Inangoja kukuja. I remember what Sarah said. Sarah said, and God has made me to laugh, and those who hear will laugh with me. Right now you can be crying, but there is a time people will laugh with you. Ah, somebody say amen. Hallelujah. Praise the Lord. Now, can I tell you this tonight? When you rise from tears, there are two possible things that will happen to you. I want to say this slowly, then we also preach here. When you rise from tears, we had two characters called, one was called Oprah and another one was called Ruth. Two characters. When Oprah arose from her tears, where did she go? She went back. She went back. Two things that you should know she was going back to. Do you know the Moabites were children of incest? So there was a stereotype already on their tribe of incest. Number two, Naomi is telling us she has gone back to her gods. So Naomi is telling us Oprah arose from tears and said, unajua mimi nimezoea hizi shida zetu tu, ni heri nirudi tu kwenye tunakuanga. You know, kuna watu ambao wakishamaliza kulia wanasema ni heri nirudi tu kwenye nilikuwa. Mbele si kuzuri ni kuna ile wanasema better the devil I know than the angel. Let me tell you, the devil remains the devil whether you know him or whether you don't know him. And an angel remains an angel whether you know him or you don't know him. The devil has never changed his character. He remains the devil whether you know him or you don't. So those of us who subscribe to that philosophy, you are funny Christians. Hallelujah. Now, let me tell you, when you rise from tears like Oprah, you go back to those things that once enslaved you. Yaani unasema mimi pastor, wakati hata nilikuanga sijaingia CU Sikalagala, maisha yangu ilikuanga tu mzuri. Lakini wakati nilienda hii vitu ya CU, hata maisha yangu haikaangi na hili vile ilikuwa, yani mpaka unaamua nirudi nyuma. Nirudi, nipige kona. Kwa sababu huko hakukuwa na gharama. Oprah anainuka anarudi nyuma and you get Oprah-like results. Tell your whoever you are seated with, when you rise up from tears and you make an Oprah decision, you get an Oprah result. But when you rise up from your tears and you make Ruth-like decisions, you get Ruth-like results. Hallelujah. Now he says, mimi sina watoto wa kukupea mzamuoe, wamuoe. But do you know, inside this crying woman was the wisdom and that this woman Ruth needed to get married. Naomi did not need to have sons for Ruth to get married. The wisdom that Naomi had was enough to give Ruth a husband.
The only challenge is, tell somebody, the only challenge, your tears have withheld you from realizing your potential. There's a lot in you people, but the problem is you are crying too much. Two things. A city was waiting to celebrate Naomi. Number two, she had the wisdom that was enough for a woman to get married, yet she's telling them, endeni. Endeni, mimi sina hata uwezo wa kuwasaidia. Mimi sina uwezo wa kuwasaidia. When you cry and you don't rise beyond the tears, the problem is you will see yourself as hopeless and baseless and nothing. Ambia mtu shida yako ni hii machozi yako. Inakufanya mpaka unajidharau. Yaani maisha imekugonga mpaka unaamua ujipunguze ukae level ya shida yako because of tears. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Unajua, okay, look at this lady. Anaambia mother-in-law, mama, tumemaliza kulia. Na vile tumemaliza kulia, si sasa tufanye maamuzi mazuri. Mama, tumemaliza kulia. Ambia mtu tumemaliza kulia. Sasa tufanye maamuzi. Mwambie kulia tumemaliza. Na sasa yafaa tuamue. Hallelujah. Some of you have to rise beyond the level of tears. Ukishamaliza kulia, panguza macho, angalia mbele kuna nini. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, listen somebody. Fathers in the Lord who are in this house, it takes sons and daughters of wisdom. Listen to what I'm saying. Sons and daughters of to stay around a mother or a father who is grieving in the Lord. Unajua Naomi alikuwa analia. Orpah akaona huyu madhe sasa ni mtu anatusumbua hivi, si mimi niachane na yeye niende. But saa hiyo kuna msichana anaitwa Ruth akaamua siachani na huyu mama. Oh, may God bless all faithful sons and daughters. May God bless all faithful sons and daughters who when they see a father or a mother in the Lord in tears wanasema mzae, tutabaki tumesimama na wewe. May God bless such a sons and daughters. Who's staying mzee? Nitakaa mpaka vile machozi itafanya nini? Itaisha. Hallelujah. Sons and daughters, Father, may you restore fallen men and women of God. Men and women who are crying. Just take a moment and pray for a father or a mother in the Lord, a servant of God, and just pray that for the sake of the name of God himself, may he do something in that man's life. And a man of God that you know, aliwahi tembea kwa neema and is no longer walking in grace, may you just pray for them in the mighty name of Jesus. Kama vile ambavyo Ruth alishikilia Naomi, wewe nami naomba usiku wa leo, Father, for the sake of your name, may you restore those men and women who have fallen because of the tears that ministry and life has given them, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Listen, do you know the breakthrough that Ruth would have missed if she followed the Orpah decision? After kulia, Orpah akaamua mimi narudi wapi? Kwetu. Na Ruth naye akasema nitakufuata madhe mpaka mwisho. Na alipomfuata aliolewa. Sema amen. Amen. When you rise from tears and make the right decisions, there are results. There are results. Hallelujah. Praise the Lord, church. Praise the Lord, church. Listen. Before we go far, do you know there was a time you dreamed of being where you are? Are you aware? My sister, do you know you ever dreamt of getting a job?
You ever dreamt of becoming somebody's wife, somebody's husband? You ever dreamt of becoming what you are today? But because of tears, you have become Oprah. You forget all the gains that you have made over the years. Na umerudi nyuma. Usiku wa leo ni usiku wako. The Lord's restoration is upon us.
We are praying tonight in the mighty name of Jesus. Kule ulitoka hautarudi tena. Lift up your hand na uambie Bwana, usiku wa leo ninakataa. Kule ambako nilitoka sitarudi tena. Nisaidie Bwana, nisirudi kule nilitoka. Hata kama maisha ni ngumu aje, hata kama hali imekataa, Bwana ninakataa kurudi kule nilitoka. In the mighty name of Jesus Christ, I refuse to go back. I refuse. Hata kama roho za kwetu zinaniita kama Oprah, ninakataa kurudi kwetu, ninakataa kurudi ndani ya vitu ambavyo Bwana nilivitubu. In the mighty name of Jesus, hata kama watu watanisukuma aje, hata hali zinikalie aje, ninakataa kurudi nilikotoka. In the name of Jesus.
Hallelujah. Some of the decisions we make out of tears, and you say, God, I'd rather go back than go forward. Tears will tell you go back, but then you have to rise beyond tears for you to see results.
Hallelujah. Machozi inaweza kukwambia amua hivi, lakini wewe yafaa uende zaidi ya machozi. Let me tell you,
Tears can make you write off yourself. You can write off yourself. Ulie mpaka ufike mahali useme, ah, mimi hata pastor, wachaneni tu na mimi. Wachaneni tu na nani? Na mimi. Hallelujah. Inua mkono wako na useme, I will not be stopped by my tears. I will not be stopped by my tears.
Raise your voice and say, God, help me that I will not be stopped by my tears. I will not be stopped by my tears in the name of Jesus. Make that a passionate prayer for 1 minute. Make it a passionate prayer in the mighty name of Jesus. No matter what has made you cry, it will not stop you from doing what God has called you. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, in the mighty name of Jesus. Kuna watu tumelia, lakini tunakataa usiku wa leo. Machozi haitatuzuia. In the mighty name of Jesus Christ. Machozi haitanizuia. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. I want us to share a very beautiful story of Joseph. You can get that story in Genesis 42, verse 21 to 24. And then Genesis 45, verse 1 to 9. Listen. Listen to this. In Genesis 42, from verse 21, the Bible says, and they said one to another, we are truly guilty about our brother. For we saw the distress and anguish of his soul when he begged us to let him go, and we would not hear. So this distress and difficulty has come upon us. That is brothers of Joseph. Those are the brothers of Joseph discussing. Verse number 24. Verse number 24, very encouraging. What does verse number 24 say?
And he turned away from them and wept. Then he turned to them and talked to them, and took from them
He turned away from them and he cried and he looked back and talked to them. You know, some of you, the greatness of God in your life, do you know what has stopped it? Offense. Give somebody a high five and tell them, offense has hindered you.
Tell them offense has hindered you. Tell them offense has hindered you. You know, some of us, offense has hindered us. Offense. Offense. Yusufu, Bible inasema akaangalia ndugu zake.
Akaangalia ukuta, akalia tena tena, akawaangalia.
Let me tell you, life does not end when you cry facing the wall. It continues when you look at the same people again. Let me assure you this. Hata watu ambao unafikiria walikukosea sana, na hapa duniani wewe unafikiria uliwa avoid, iko siku utakutana. And let me prepare you. Some of the people you think ni maadui zako, some of them are your greatest helpers. Some of the people you think are your enemies, one day they'll come to your aid. I have once shared with this church about a brother karibu tuuane siku moja tukiwa vijana katika ujana. Tukapigana, polisi wakajaribu kuingilia ikashindikana, familia zikajaribu kuingilia ikashindikana. But when I went to Nairobi, I know no one in Nairobi. Siku hiyo nimepotelea Kibera na sijui Kibera ni wapi. Tukakutania kwa korido hivi na tukasema, bwana bro, hiyo maneno tusahau.
Hakuna pastor alikuwa hapo, hakuna chief alikuwa hapo, ni sisi tu tulikutana watu wangapi? Wawili. I pray for you as an anointed man of God. Some of the people you think you will never see eye to eye, may God connect you to them.
You can't afford to live the way you are living and you are a Christian. No. We will be lying to each other. I can't afford to hold you in my heart and we are Christians. Na tuko tu kwa hii mkutano hata saa hii tunaangaliananga tu. Tunaangaliana tu, watu wanaangaliana. Unaangalia tu unasema, kwanza ukiona benchi yenye mtu amekalia, unahepa hapa unaenda kukaa mahali pengine. Unasema acha nikalie huku.
And he turned away from them and went. Then he returned to them
and talked with them. A very beautiful verse. Aliangalia akalia. Walinifanya, waliniambia, walinifanya, waliniambia, walisema. Na akasema wandugu, lakini unajua Mungu nifanya poa. I pray for that grace over your life. Some of the people you have not been talking to, may God force you to talk to them. I underline the word force. We can no longer continue crying that God is not answering our prayers, yet we are holding each other, and offense is limiting the breakthroughs we are waiting for. Let me tell you this. There are some of us who are waiting for breakthroughs. I wrote it on my status juicy. Some of us are waiting for breakthroughs, whereas breakthroughs are waiting for our obedience. Some of us are saying, God, open my doors, open great doors for ministry. And God is saying, obey my word. Don't hold offense against people. You will preach to these people. You are not Jonah. Tell somebody you are not Jonah. Hallelujah. You are not who? Jonah. Alafu unajua unaenda kuhubiria watu wenye unataka wazame. Unajua kukuwa mhubiri kama Jonah ni kitu mbaya sana. Ati umesimama mbele ya wasee hivi, and then you want all those people to perish. You are preaching to them, alafu Mungu akiwasaidia unaambia Mungu nilijua ndio maana hata sikuwa nataka kuenda. Na kujuanga haya unajifanyanga ati unataka kuumiza watu, alafu mtu akienda kuwahubiria wakibadilika waui. Ati God mimi nakujua tu. Mungu mimi nakujuanga, hii style yako unanituma huko ati niende niwaambie utawamaliza. Na nikifika huko nilijua tu. Hata ukiona nikikataa kukuja nilikuwa nakujua. Mungu ninakujua. Unajua Jonah was that courageous. Huh? Anaambia Mungu ati Mungu nakujua. Najua ngaina kwa tabia yako. Ati unaambia mtu enda ambia watu nitawaua, akifika huko akishawaambia utawaua, alafu hao watu wanatubu, Unawasamehe badala ya kuwaua. I don't know if you have gone to churches where tunaweza hubiriwa hata tuache usherati, tuache sijui nini, all those things. Na bado hata ukiacha, mwenye alikuhubiria anangoja uzame. Yaani alikuwa anataka uchapwe na fire. Na vile umetubu ukalilia Mungu huruma, aridhiki. Alikuwa anataka huyu mtu Mungu angemnyorosha. Huyu angenyoroshwa na Mungu tu huyu. Haleluya. Joseph ndugu zake walimkosea. Akalia kama ameangalia ukuta. Bible inasema akarudi akawaangalia tena. Ambia mtu kuna watu yafaa uende waangalie tena. Muulize ni wangapi amwangalia rangi. Niulizie huyu na uulize huyu ni wangapi amwangalia rangi. Haleluya. Yusufu akalia kama angalia ukuta na akarudi akaangalia wase walimweka kwa shida. Unajua kuna watu wengine yafaa tuokoke mara ya ngapi? Ya pili. Sababu ile salvation ya kwanza ni kama haikutusaidia. Uliza mtu unatoa wapi nguvu za kubeba watu? Hebu niongeleshe mzee hapa. Muulize unatoa wapi nguvu za kubeba watu? Na kama anasikia Kikikuyu ama Kiluhya ama Kijaluo, muulize kwa hiyo lugha. Muulize unatoa wapi nguvu za kubeba watu? Unajua kuna mahubiri mengine ukianza kuhubiri Wakristo wanakuangalianga ni kama wewe ndio uko na shida. Sisi hatuna shida, tulikuwa tunaishi tu vizuri kabla waanze kutuambia vitu wanatuambia. Usiku wa leo tunataka tuchokore mahali ndio results zianze kuonekana. Kuna watu ni waimbaji, kuna watu ni wahubiri, kuna watu ni viongozi, lakini matokeo hayako. Machozi ndio mengi, machozi imetuachia makamasi, imetuachia vichwa kuuma. Mnatoka mnaenda mnameza painkiller. Hayo machozi ya painkiller na makamasi tuachane nayo. Machozi tunayotafuta ni yale yanayoleta matokeo. Hii kulia unatokanga church unalia na headache hii. Kulia ya anointing hainanga headache. Hii hapa ya kumeza kaluma na Panadol hii. Haleluya. Na si ya fatigue. Ni ile tumekuja church mkaongeleshana vibaya na mtu. So ukalia ukaenda nyumbani. Hati yake Mungu atamjibu, Mungu atampiga kiboko. Kuna watu utangoja Mungu awapige viboko, hawatapigwa. Ni wewe utaendelea kulia tu. Utalia tu. One day, hey, Mungu mwenye naombaga, Mungu mwenye naendeanga mlimani, wewe utaenda mlimani, utatoka huko na njaa. Utatoka kama umepunguza kilo kadhaa, na huyo mtu hatafanikiwa kitu. Toa offense ndani ya roho. Uache kukaa mchawi, unatakia watu mambo mabaya. Ati unangoja tu ikufanyikie. Haki Mungu atulinde watu wengine. Unajua Mungu asipotulinda, alafu kuwe unatembea kwa hii madhabahu, alafu ifanyike kwa hivi viatu tunavaa ikishike hapa hivi hata uendeko tu hivi. Utasikia, uliona? Mungu alimpiga nini? Na huyu Mungu wenu wa viboko. Huyu Mungu wenu wa viboko. Ni machozi tu tuko nayo, mnataka watu wapigwe. Yaani wewe unatakanga kila mtu aliye kama wewe. Leo hii machozi yako iishe, uanze kupata matokeo. Haleluya! Uweze kukaa mtu unatakia watu maovu kila wakati.
Watu wote umekosana na wao, wao ndio wako na shida na wewe hauna shida? Nani alikwambia watu wote wewe umekosana na wao walikuwa na shida na wewe, na wewe haukuwa na shida na wao? Iko mtu anasaidika usiku wa leo?
Yaani kuna watu wanangojanga wenzao wapigwe viboko.
Ambia mtu utangoja.
Mwambie wewe pangusa machozi na utengeneze uamuzi kama wa Yusufu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bible inasema chapter 45 verse number 2. And he wept and sobbed aloud, and the Egyptians heard it, and the household of Pharaoh heard about it. Hallelujah.
Unajua Mungu ametuita watu wengine. Aki, wacheni leo usiku wa leo nataka kuambia kitu. Nataka niwaambie kitu fulani. Do you know God has called you to serve? And sometimes you will serve from a place of tears. Ambia mtu, God has called you to serve. And at times you will cry. There is a weeping prophet in the Bible. Alikuwa nani? Jeremia. Alilia mpaka, yani kama kuna nabii aliandika kitabu na inaitwa Maombolezo, ni Yeremia.
Wewe haujalia mpaka uandike kitabu inaitwa Maombolezo. Maombolezo ya Yeremia. Na unajua tunasoma ni kitabu imeandikwa Maombolezo ya Yeremia.
Ambia mtu wewe haujaomboleza wewe.
Haleluya. Yeremia ameandika kitabu ya maombolezo, kilio.
Mpaka Yeremia anaambia mtu Mungu, Mungu ulinidanganya. Mungu wewe ulinienjoy. Ushaisoma hapo mahali kweli? Penye Yeremia anaambia Mungu ulifanya nini? Ulinidanganya. Na lakini anasema na hata nikijaribu kunyamaza, hii maneno yako inakaanga tu kama moto mifupani mwangu. Haleluya.
Sometimes umeitwa kutumika, machozi iko, unasema hata Bible nitaenda chini, lakini unasikia kesha kama hii na unaamuka. Wakati mhubiri anaanza kuhubiri unasema hapo kavasa angepelekako tu juu kidogo. Hadi unaanza kuhubiri wakati mhubiri anahubiri, na saa hiyo umejichocha, umesema kuanzia leo Bible nimeachana nayo.
Wapi? Wapi? Haya maneno ni kama moto mifupani. Unakataanga kidogo lakini unaamuka unaenda.
Unasema sitakuja kesha kwa sababu praise team walinifanya aje. Alafu kesha inashika saa 5 unatokezea huko mpaka utudanganye nilikuwa nimeenda safari, lakini si safari, ni vile tu
Ako kakitu kenye kako ndani yako kanatafuta mahali lazima kakue expressed. Haleluya. Wakati mwingine Mungu ametuita tutumike, lakini machozi hatutaavoid. Ambia mtu umeitwa wewe, na hata ukilia bado umeitwa. There's a time ile timu kukwazika, mko mahali ile timu inakuanga imekwazika. Sasa siku moja nikakwazika na huduma, nikasema leo siingii kanisani. Nikajichocha, nikakaa kwa kiti, nikasema leo siingii kanisani. And then unfortunately pastor wa kanisa ingine akapiga simu. Na swali nilimuuliza, nikamuuliza ibada yenu imeisha? Akaniambia tunamaliza ya asubuhi lakini tuko na ya mchana. Nikahesitate, nikamwambia ninakuja. Nilipofika huko, na unajua nimekataa hata kutembea na Bible siku hiyo. Nikatembea na ka notebook, nimeweka hapa ka notebook ka green. Lakini unajua Mungu naye ni maajabu. Kwa hiyo ka notebook ka green kuna sermon nilikuwa nimetengenezanga na sijawahi hubiri mahali. So iko tu hapa. Nikafika huko, nilipofika huko nikaambiwa, mtu wa Mungu, unajua vile wa friends wanakuanga. Unafika huko alafu wanakuambia wanakuangusha na lubaso, wanakuangusha lubaso.
Na saa hiyo nimetoka kwenye nimetoka, nimesema mimi leo sihubiri.
Nikafika huko nikajaribu kuhesitate, wakasema pastor, umemaliza muda mrefu hukujangi hapa. Sasa hatuwezi hubiri kama uko hapa, utahubiri. So nikakubali. Alafu siku hiyo Nikaita altar call. Nilipoita altar call, Bwana, ulcers vile zilipona kwa hiyo kanisa, magonjwa vile yalipona kwa hiyo kanisa. Yaani ilikuwa watu walikuwa wanapona kama popcorns kwa kanisa. Na unajua saa hiyo machozi imekuambia leo sifanyi nini? Sihubiri. Leo sihubiri. Kumbe Mungu anasema wewe jifanye tu, hiyo mkono nitaachilia upako. Ile umesema hubiri leo, ukiwekea watu wanapona, ukiwekea watu wanapona. Wakati mwingine Mungu amekuita utumike, lakini wapendwa, machozi haitaachana na wewe. Hallelujah. Praise the Lord somebody. Hey, listen. Sometimes they are tears from the people you even laid your life. Watu ambao uliamua kukufia. Watu ambao uliamua kusacrifice even vitu kwa ajili yao, ndio wanakutoa machozi. People you sacrificed for. People you gave your all. And then they are there to cause you tears. Hallelujah.
Amen.
The Egyptians know you are okay until akina Simeon wakuje chakula. Unajua wanajifanyanga tu, mimi niko sawa. Hiyo vitu tuliovercome. Hiyo vitu tulifanya nini? Tuliovercome, hata Yesu alitusaidia tukatoka ndani. Unaongeanga hivyo kama wewe ni Joseph na uko Misri akina Benjamin hawajakuja. Lakini ile saa akina Simeon wanakuja na wako mbele yako na wewe ndio uko na chakula, unasema wandugu, wekeni kikombe kwa nini kwa gunia yao. Hata wao waonje ile nilifanya nini? Nilionja. Na unajua uzuri ni kwamba wewe hauna roho mbaya. Yaani Joseph, hata ukijiwekea roho mbaya hauna. Ambia mtu wewe ni Joseph. Wacha kujiekelea roho mbaya. Mwambie wewe ni mtu na roho nzuri tu hivi alafu unajiwekea roho mbaya aje? Joseph akawawekea chakula na kikombe kwa baba. Akaambia maaskari, fuateni hawa jamaa. Washikwe, wakarudisha. Jamaa akaambia, mmeibia mkubwa wetu, mmeiba, mmeiba. Jamaa akasema haki hatujaiba chochote, hatujaiba chochote. Unajua wandugu, wacheni niwaambie, Joseph alikuwa tu na hasira kama hii yako. Wewe unafikiria akili ya kuweka kikombe kwa gunia ya mtu, Joseph angekuwa polisi wa Kenya, si ungefika kotini na kesi ya kuwekelewa? Joseph angekuwa polisi ya Kenya, wewe ungefika kotini na kesi ya kuiba kikombe ya kuwekelewa. Uchungu, unajua machozi ni kitu mbaya. Machozi inaweza kufanya ujiekelee ubaya. Ambia mtu machozi inaweza kukufanya ujiekelee ubaya ambao si wako. Mwambie wewe hauna roho mbaya. Hii kulia umelia imefika imekufanya uko na roho mbaya. Haleluya.
Amen.
Unajua hata vitu tunaongeanga kuhusu watu wametukosea wakati mwingine sisi wa Kristo ni vile wewe hauna roho mbaya, lakini sasa unajiekeleanga roho mbaya. Machozi inaweza kufanya mjiekelee roho mbaya. Somebody getting blessed tonight?
Yes.
Let me tell you. Can I tell you this tonight?
Yes.
And let me tell you this with a lot of love. Ndugu za Joseph wanaongea aje hapo juu? Chapter 42. Wakiwa kwa nyumba hapo wanaongeleshana, wanasema, mnajua tuliwaambia aki nani Simeon, tulisema tusitupe huyu jamaa ndani. Imagine miaka imepita karibu 10 na alafu jamaa wamejipata kwa shida wakiwa Egypt. Alafu hiyo shida, kitu ya kwanza kukuja kwa mawazo yao haikukuwa ati wamekosea. Walianza kuongeleshana kuhusu habari za nani? Za Joseph. Na Bible inasema hawakujua wanawasikia. Shida yako wakati watu wanakukosea na kukutoa machozi, wewe unafikirianga walienda scot free. Let me tell you, hata watu walikutoa machozi, as much as hawaonyeshi ya kwamba wako na shida, wako na shida. Sijui umesikia chenye nimesema? Nasema kuna watu walikuumiza hata kama hawaonyeshi, wako na shida. Ndugu za Joseph hawakuonyesha, lakini wakiwa peke yao wanajiongelesha.
Wanasema haki tunateseka sababu ya ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanateseka sababu yako, hata wewe unapigana vita ambayo si yako. Kuna watu wanaumia sababu yako, mambo ambayo walikufanyia inawaumiza mpaka leo, ni vile wewe haujajua.
Na unataka kupigana wewe mwenyewe.
Haleluya.
Do you know what tears do? Tears isolate you. Tears do what? Isolate you from people. Two things I want to tell you there. Tears will always isolate you from people. Wewe ushaiona mtu akitaka kulia na uchungu, analianga mbele ya watu? Anaendanga aje? Unakula kona kwanza, si ndio? Hiyo ndio kazi ya machozi number 1. Number 2, machozi itakufanya watu ambao hata wangebarikiwa na huduma yako hawatabarikiwa nayo. You know, let me tell you this. And tonight, nataka usaidie mtu. Generous, you will realize if I am the one who has caused you tears, you may not want to serve with her. And the people who will suffer are not the two of you, are people who have nothing to do with your tears.
So other people are paying for what they did not cause you.
Yafaa watu hao wameshika tu muziki kama ile sikalakala wametupea hapa, lakini wewe kwa sababu umeumizwa na watu, unaamua siimbi. Siimbi.
Na hata watu umekataa kuimba nao hawajui ni nani alikusababisha kulia. Hawana habari. Watu wengine ndio wanateseka, na mwenye alikusababisha kulia hata analala. Wewe ndio ulali. Kwamba yeye alikusababisha ukalia akasahau. Wewe ndio unatesekana ukimuona, yeye hana shida, huwa analala na anakula. Wewe ukizidi kukonda, yeye anaongeza kilo na unakasirika.
Wananona tu na wanajua yenye walifanyia watu.
Wataendelea kunona tu mpaka vile wewe ndio utageuka.
Kuna watu watanona tu by the way. Na wengine wataendelea kuwa warefu tu. Mpaka vile wewe mwenyewe utasema hapana, yafaa nijipeleke factory settings.
Alafu jipeleke factory settings na utoe
na useme hapana, hii mtu anaendelea kunona na mimi ndio nakonda, wacha hata yeye aishi maisha yake, mimi niishi yangu. Hallelujah. By the way, people who hurt you don't go away clean. Tell somebody, whoever hurt you did not go away clean.
Mwambie whoever hurt you did not go away clean.
No matter how comfortable they look, they are also hurting. Kuna watu walikuumiza. Don't think hata wakikutana na wewe wakichekeana wakipigiana mkono, hey, miaka napita alafu wanafanya hivi. Ni kuumia, wanaumia ndani ya roho, ni vile hawakuambii.
Wanajaribu kujitia tu nguvu na moyo, wanajitia nguvu katika Kristo, lakini wakikuona hata wao wanashutuka. Shida ni kwamba wewe unashutuka zaidi. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alitoa ushuhuda siku nyingine hapa, ilikuwa ya usiku nzuri. Alisema huyu Pastor Collins nilimjulia town hapo. Akitembeanga hapo town anatembeanga kama yeye ndio mwenye town. Ni ukweli, kuna wakati mwingine nikitembea natembeanga ni kama mimi ndio mwenye hapo mahali. Kwani shida yako ni kuniangalianga mimi nikitembea? Si utembee kama wewe una own the next step. Why are you looking at my steps? Own yours. I own mine, you own yours. So you have a problem with the people owning. Yet you can't own something. Hallelujah.
Amen.
There are people who are living with guilt because of you. Yale walikutendea inawaumiza tu by the way. Kuna watu Inawaumiza, inawaumiza. Wanaweza kuwa hawakuenda prison kama wewe, lakini ukweli ni kwamba hata kama wako Canaan na njaa iko huko na wamekuja Egypt na wamekutana na shida, wanakumbuka walikosea Joseph. Ni vile hawakuambii, ni vile hawawezi sema tu. Na unajua wanaongeleshana wenyewe, wanajua huyu Joseph tulimkosea, na Joseph anawasikia. Kuna watu wanakuongeanga, wanasemanga haki vile tulifanyia huyo ndugu hatukumfanyia poa, vile tulifanyia huyo dada hatukumfanyia poa. Ni vile wanaongeleshananga wenyewe, wewe hauko hapo. Lakini wakikuwa kwa kikao yao wanateseka. Whoever hurt you did not go away clean.
Sure.
I want you to remove those tears that have given you headaches for a very long time. Some people are hurting because of you. You may not just know. Wewe ni vile haujui. Hata kwenu kwa hiyo familia yenu kuna watu walikufanya vituko, lakini wakikaa peke yao wanagundua, na huyu mjesia, hata kama tunapigananga na huyu ndugu yetu, alitukosea nini kweli? Lakini kwa sababu kitu yenye wanataka iko mbele kesho asubuhi, wanaamka kesho asubuhi na hiyo hasira. Lakini wakirudi kwa nyumba zao wanaulizana, na hata kama leo tumepigana na ndugu yetu, alitukosea nini? Ni vile wakiamka asubuhi wanaamka na hiyo issue. Sababu ya fai iendelee. Ubaya hauna sababu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you this. They are aware they hurt you and you did not hurt them. They are very much aware. They bundled an innocent young man into the pit. They are aware. Unajua kuna watu walikupitishia vitu mingi, wadada na wandugu, kuna watu wamekupitishia vitu mingi. They know. Usifikirie hawajui. Wanajua. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna watu wamefanya vitu ukabaki na machozi. Let me tell you this. Some of you have even raised people. Mtu anapitia kwa nyumba yako, lakini ile siku anatoka kwa nyumba yako ndio utajua ulikuwanga mbaya. Ndio utajua ulikuwa unapima chakula. Yaani ile siku ametoka kwako ndio sufuria yenye imetoboka inajulikana iko kwako. Wakristo niwaambie kitu. Christians, are we here?
Yes.
The level of maturity of a Christian, hata mkiachana na watu, inaonyesha vile how mature you are. The noisier you are, the immature you are. The silent you are, the more mature you are. Can I tell you this from the Bible? Wakati Joseph aligundua ako na issue na Mary, Mary ako na ball na si yake. Bible inasema Yusufu alifanya nini? Alipanga kumuacha kisiri, kisiri. Mwanaume mature alipanga kumuacha na mpaka malaika akakuja akamwambia, ndugu, mbinguni tumeona chenye unapanga. Tumeona unapanga kuacha huyu msichana, usiogope. Hii mimba yako nayo isikutie hofu. Sisi ndio tuko responsible. Na jamaa alikuwa amepanga, hakuna mtu. Na malaika akagundua vile huyu jamaa now let me use this opportunity. The more mature you are, the more composed and silent you become. The more noisy you are, the more immature you are. Kuna kiwango ikifika unatulia kwa vitu, hata zikikuja unasema wacha hili nyamazie. Lakini wakati ambapo unalipuka lipuka, hiyo katabia nilikuanga nayo, kama si marehemu mama ile ni kunisaidia, nilikuwa nalipukianga mbele ya washiriki. Kakitu kadogo kakitokea, unangoja, unakuja unasimama hapa, ndio unatukana watu. Na shida ya Wakristo wanakutianga moyo. Kuna wale wanasema amen. Wewe unapoteza network na wanakutia tu amen.
Unapoteza network na alafu wanakuja wanakuambia leo roho alinena. Aish. Ati leo roho habera rudi mukanisa kabisa. Na unajua hiyo ni hasira ya pastor. Hasira ya pastor na baba wala roho hulie. Habera rudi mukanisa. Hasira ya mchungaji. Ndio anasema leo roho alikuwa live. Na umetukana watu. Unajua Wakristo wako na shida hii. Wacheni niwasaidie wandugu na wadada. Mkristo akijua, simama mtu wa Mungu nikutumie kuja hapa hivi. Sasa Wakristo wakijua niko na issue na huyu ndugu, na wajue yeye ndio ninalima hapa, na wewe hauwezi mhandle. Sasa amen yenye inakuanga juu kabisa ni yake. Ukisema kitu yenye ina hit huyu, ukisikia huyu anasema amen, anasema pastor leo umenisaidia. Umenichapia mtu. Wahubiri amen zingine zenye zinakujanga kwa mkutano ni zile umesaidia mtu kupiga mwingine. Zingine ni zile za kusema hiyo ni panga imekula mtu masikio. Yesu mwenyewe akuja fanye nini? Arudishe. Shida ya machozi ni hiyo. Unatumianga watu kupigana na watu. Unatumia watu hata kanisani kupigana na watu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Ah, listen somebody. You are not the only one crying.
There are people crying with you. It's only that you are not seeing them. Walikuumiza na wanalilia huko. Ni vile hauoni. Wengine walikunyang'anya shamba, lakini kikiumana kwa nyumba zao usiku wanaanza kuongea, wanasema ama ni hii shamba yenye tulifanyia na nani. Yes. Wengine walikufungia njia. Kikiumana kwa nyumba zao usiku, unasikia anasema ama ni hii njia tulifunga. There are people who are hurting because of you.
The only problem is wewe unafikiria ni wewe peke yako unalia. Hallelujah. Piga mtu high five. Piga mtu high five, mwambie kuna good news. Mwambie kuna good news. Kuna good news. Listen somebody, kuna good news. This is the prophetic good news I want to give you. They left a broken man in the pit, but they will not find him there. They left a broken man in the pit, they will not find him there. They left a man who was in distress in the pit, they will not find him there. Hallelujah.
Walitupa mtu ndani ya shimo akiwa hana msaada. Wakati walirudi kesho asubuhi, Ruben akasema, na huyo kijana hayupo tena.
There are people walikuweka mahali pa kilio, lakini the greatest thing tonight I want to tell you is they will not find you there. Hawatakupata mahali walikutupa kwa kilio. Tonight I speak over your life in the mighty name of Jesus. They will not find the broken man they left in the pit. They are going to go for a solution giver. Wewe ndiye utafanya maamuzi maishani mwao. Wewe ndiye utafanyika suluhisho maishani mwao. Walipotupa mtu ndani ya shimo, wakakuwa na njaa, ikabidi waendee huyo mtu kwa chakula. May God make you a solution even to those who caused you tears. Hata wale walikuumiza, wacha Mungu akufanye suluhisho kwao.
They left a broken man in the pit, but they met this man rebranded by God in Egypt as the highest in authority.
I pray for the grace to rebrand you in the mighty name of Jesus. There are people I pray for you tonight. May the Lord rebrand you from every stereotype of your family, from every stereotype at work, from every stereotype in the ministry. In the mighty name of Jesus. They left you a broken man, but they are getting a solution giver. They left a man who was crying, but they will get a king.
They left a broken man in the pit. You can talk to yourself and say, "This is the man they left there."
This is the man they left.
Or the woman they left there. But it is not the same person they meet.